Kwenye mpira lolote linatokea. Siku haikuwa nzuri kwetu, mpira ulikuwa mzuri na mpira ulikuwa na ushindani. Tuliweza kuwakamata Singida kila idara, ndio maana tulikuwa tumetengeneza nafasi nyingi sana, lakini mbele ilikuwa fuadi zetu magoli hawayaoni. Ndio maana ilikuwa kila tukipiga aidha nje, tukipiga wanaweka miguu, lakini nafasi tumetengeneza nyingi kipindi cha kwanza, lakini na kipindi cha pili pia tumetengeneza nafasi nyingi, lakini wenzetu nafasi walioitumia walioipata basi wakaitumia. Lakini kiukweli kwamba tumetengeneza nafasi wengi, na hili tatizo nilipotokea nyuma. Kila siku unaona Simba anatengeneza nafasi zaidi ya 15, 12, alafu inakuwa aghalabu kupata. Ina maana tuna wakati mgumu sana sana, lakini kiukweli kabisa leo alikuwa hana lolote, tumemkamata kila idara. Kila mchezaji amecheza pati yake, amejituma kwa hali ya juu kabisa, kwamba walionyesha kwamba tunacheza na mtoto mdogo. Ile tunayosemaga usungu msungile mdodo, mkulumiaga usungululiana, ndio ilikuwa leo. Kumchungulia, unamchungulia mtoto mkubwa mwenzako ndio mtachungulia. Lakini leo tuliweza kumkamata kila kitu akiwa hapa kwenye uwanja wake CCM Liti. Lakini bahati haikuwa yetu, hatukuweza. Na mpira ni kama kawaida, mpira una matokeo yenye kuchukiza, ina matokeo yanayoumiza. Mungu hatukujalia, hatukupata matokeo.
Dakika 45 zilipotamatika, wewe pamoja na viongozi wa Simba mlifanya kama kikao cha dharura hivi. Mlikuwa mnazungumza nini MZARAMO?
Tulikuwa tunazungumza tu uelekeo wa Simba yetu. Tumepoteza, hatukutegemea kupoteza huu mchezo kwa sababu kila tunapopoteza na tunauona ubingwa unasogea, lakini bado tuna imani kwamba ubingwa upo. Mechi mbili, mechi za kupata pointi, tuko nyuma ya pointi 6 sasa. Lakini tuna hakika kabisa tarehe 20 ya kwenda kuzichukua zile tatu, zitabakia tatu. Kwa hiyo lolote hatukukata tamaa, bado tuko kwenye mbio, lakini tunaliangalia ili tatizo la kukosa sana magoli. Tunaona tunakosa sana, unamuona Fred anakosa magoli, lakini unaona Saido amekosa magoli. Hii inakuwepo wakati mwingine ikiwa bahati sio yetu, inakuwepo na mchezo haukuwa na bahati ya sisi kufunga. Lakini kiukweli tumeona wachezaji wote wamepambana, tumekuja Singida kuangalia mpira, kweli tumeenjoy na mpira, ila hatukupata matokeo.
Mwenendo wa Simba, maneno ni mengi mitaani.
Maneno lazima yawe mengi, haswa ukiiona timu kubwa inapokosea. Timu kubwa nafasi ya 5 kwenye kafu. Sasa ukiwa unakosea kosea mara kwa mara upati, ukiangalia juzi tumetolewa FA, kwa hiyo ina maana lazima maneno yatakuwa mengi. Timu kubwa haijazoelewa kukosa kushinda, lakini angekuwa kafungwa Azam, maneno hayaletwi mengi, yanakuwa ya kawaida kwa sababu ni timu ambayo sio wanayoitegemea kuwa kubwa zaidi. Simba ni kubwa, ndio maana kila tunapopotea inakuwa maneno ni mengi, lakini tunajua tuko nyuma ya pointi 6, inatakiwa tupambane ila hali tu tuweze kufukuzia ubingwa.
Mashabiki wamegawanyika kwenye makundi tofauti. Unazungumza wewe ni mwandamizi na una nafasi yako. Wapo ambao wamekwisha kata tamaa, wapo ambao wanatupa maneno kwenda kwa viongozi, wapo ambao wanatupa maneno kwenda kwa mwekezaji wa klabu ya Simba kwamba kwa sasa mambo hayako sawa, wengine wakitaka waachie timu.
Kwenye matokeo mabaya kila mtu anasema lake. Na inategemea mtu kachukizwa vipi, lakini analoliona lipi. Huwezi kumkataza huyu asiongee hivi hivi. Kila mtu ana maono yake. Mwingine atakwambia uongozi, labda akiangalia pale mbele tunaona ile striker zinayumba, akawa anaongelea viongozi wametuangusha kwenye hili. Umeona? Lakini mwingine anaweza kukwambia kwamba mwekezaji, kwa sababu mwekezaji wakimuona kwamba hachukui hatua kuja, yani hujui, unajua hivi vitu ni siri kati ya mwekezaji na viongozi. Kwa hiyo huwezi kujua kama kiongozi, maana kuna maneno mengi. Wengine wanasema kiongozi nani, mwekezaji hatoi hela, wengine wanasema anatoa, wale kwa viongozi wetu. Kwa hiyo hivi vitu hatuwezi kuvijua, wanaojua ni wao. Kwa hiyo ni wakati sahihi sasa kuliko kuanza kuzungumza mitandaoni. Naamini kwamba viongozi wametoa fursa, mtu anayotaka kuelewa anakwenda ofisini wakaongee.
Mnakwenda mnaongea nini na ushauri wanapokea chochote, changamoto zote wanazipokea, lakini kuwa kwenye matusi tunachofanya sio sahihi, kwa sababu tutakuwa tunazidi kuidhoofisha Simba. Na ukizingatia tuna mechi tarehe 20, ile mechi siamini kama yuko mwana Simba anataka ile mechi tufungwe, kwa sababu kuna wengine wanakwenda mbali kabisa, wanakwambia oh, tarehe 20 tukifungwa sijui wachezaji hawatoki. Sasa huu sio mpira, mpira hautaki ugomvi, umeona eh? Tukae tu tuongeze dua ili mradi tupate matokeo tarehe 20, lakini sio sasa muda wa kugawanyika ambayo tunakwenda kwenye mechi ambayo naamini kila mwana Simba hatarajii kufungwa. Tunakwenda kwenye mechi ya kulipa kisasi. Wachezaji wanatakiwa wapambane, wajue kwamba tuna mashabiki ambayo wanaumizwa, kila timu ilipo tupo kwa gharama zetu. Kwa hiyo wachezaji wanatakiwa wajue, watufute sisi machozi. Kama wana shida na viongozi huko, basi yale yaishie huko huko, wataelewana tu kwa sababu ni waajiriwa. Lakini sisi mashabiki tunataka kuja kuona mpira mzuri, tunakuja tuone. Kwa hiyo wajitoe, tunawaomba wachezaji wetu, naamini watasikia kupitia maiki zenu, watajituma siku ya tarehe 20 kuweza wanasimba kuwaona wakifurahi na kwa nguvu moja, kwa sababu wanasimba, unajua hamna mashabiki yoyote waliokuwa wanaweza kuwa na timu yao pendwa wakijaa uwanjani kwenye nyakati mbaya, lakini nyakati nzuri pia kama Simba. Ndio maana hata unaonaga mechi tunazoenda labda Kigoma wapi, unaona matawi yote yanatoa magari yanakwenda kwa gharama zao, tofauti na timu nyingine. Kwa hiyo tupo kwenye kipindi kigumu, hatukatai, lakini bado tujaribu kuangalia. Tunapenda timu, hatupendi kiongozi, hatupendi mwekezaji. Mwekezaji akizingua, sisi tunapenda timu. Yaani nembo ya Simba ndio ya kuipigania. Lakini sio sasa ukianza kwa tunaivunja timu kisa kiongozi tunakosea. Tutakwenda tutafikia mwafaka kukaa nao mezani na kujua kwamba hapa tunafanya hivi tunakosea na hivi tunakosea. Kama nilivyokuambia, wametoa fursa, kama mtu anataka wanaweza wakajikusanya wawili wakaenda ofisi ya Try Again au wakaenda kwa Murtaza Mangungu wakanani wakatoa ushauri au wakazungumza nini nini wakaeleweka, mambo yakaenda vizuri. Lakini sio wakati sahihi sasa ya kuweza kuivunja moyo timu yetu. Bado tunatetea ubingwa, lakini bado tunatetea pia hata nafasi ya pili bado inaonekana iko wazi, kwa sababu tukiwa nafasi ya pili tutacheza klabu bingwa. Sasa kama tutashuka zaidi hatutacheza. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, tushikamaneni, tuachane na haya mambo, tushikamaneni. Ligi bado inaendelea. Ingekuwa ligi imeisha sawa, ligi inaendelea, tushikamaneni ili mradi tuone klabu yetu inakuwa sehemu nzuri, na dirisha linapofika la usajili sasa tutaanza sasa kufanya maono yetu ambayo tunayaona mapungufu.
KM Online TV.